ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nachukua fursa hii ili kuendelea na mfululizo wa mhadhara yetu ambayo tulianza jana, ikiwa leo ni siku ya pili, kwa lengo la kubainisha hali halisi ilivyo na kubainisha msimamo wa haki na wasawa ambao unalinganiwa na da'wa hii, da'wa mubaraka, da'wa sahiha, da'wa ya ahli sunnah wal jamaa. Kadhalika kuelezea baadhi ya ikhtilafati ambazo zimejitokeza katika safu ya masalafi hapa nchini kwetu. Nadhani kwa wale ambao walihudhuria kwenye muhadhara wa jana walisikia nasaha ambazo tulikuwa tumezielekeza kwa wote. Kadhalika wale ambao wamebahatika kusoma makalati ambazo tumeziandika, makala ambazo lengo lake ni kubainisha baadhi ya mambo ambayo yamejitokeza baina yetu. Kwa hiyo kwenye makala mbili zilizotangulia tulielezea kwa ufupi chanzo na asili ya mizozo hii. Pia tumeelezea wale ambao wameileta mizozo hii hapa nchini na kuikuza. Na tumeona katika makala hizo kwamba sababu kubwa, pamoja na kwamba sababu ziko nyingi, lakini sababu kubwa na ya msingi inayowagawa masalafi hapa nchini ni fitna ambayo inaendelea kule Yemen na sehemu mbalimbali hapa duniani. Hii ndiyo sababu ya msingi ya sisi kugawika. Lakini kwa kuwa fitna hii au hali hii ilivyo haielezeki, yani huwezi ukamweleza mtu kisawasawa mpaka akakuelewa ili akubaliane na yale ambayo wewe uko nayo, hasa kwa wale ambao wanataka kulazimisha baadhi ya misimamo. Likatafutwa jingine likafanywa kuwa ndio sababu ya msingi, nalo ni suala la uanzishaji wa taasisi na jumuiya za mambo ya kheri au jumuiya za kidini. Likafanywa kwamba hili ni tatizo, lakini naamini kwamba wengi katika vijana wa hapa Dar es Salaam ambao wanafahamu hali halisi wanajua kwa yakini kabisa kwamba sababu ambazo zimeleta ikhtilafu hii kubwa ni fitna inayoendelea huko Yemen, nayo ni fitna iliyozalikana kutokana na misimamo au kutokana na msimamo ambao ameuonyesha Sheikh Yahya al-Hajuri dhidi ya Sheikh Abdurrahman al-Adani, kwa kusema kwamba kutokana na baadhi ya akhta ambazo amezifanya Sheikh Abdurrahman, akasema kwamba Sheikh Abdurrahman ni hizbi. Pamepita mambo mengi na mimi siwezi kuyaelezea haya, pengine kama kuelezewa kwake pengine itakuja kutokea huko mbeleni, lakini hali ilianzia hivyo mpaka tokea ikhtilafu, wanawachuoni waliokuwa kule hawakuwafikiana katika kauli hiyo. Kadhia ikahama kutoka Yaman mpaka ikaenda Hijaz kwa wanawachuoni walioko Makka na Madina. Kadhia ikaendelea ilivyoendelea na ikafanya intishar mpaka ikafika huko kwetu kwamba Sheikh Abdurrahman Al-Adani ni hizbi au sio hizbi. Kadhia hii ilipofika kwa Sheikh Rabii bin Hadi Al-Madkhali hafidhahu Allahu ta'ala, ambaye kwa ushuhuda wa wanawachuoni wakubwa wa da'wa hii salafia kama Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, Sheikh Muqbil na wengineo. Tulieleza sisi katika makala za mwanzo huko nyuma zilizopita, alikuwa tukizungumzia kadhia za Barahiani, tukamtaja huyu bwana shekhe huyu na kauli za wanawachuoni zenye kushuhudia kwamba huyu ni imam. Kwa mfano Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, yeye anaeleza kwamba huyu ni hamilu liwai aljarhi wat-ta'dil fi hadha al-asr, huyu ndiye aliyebeba bendera ya ilmu ya jarhi wat-ta'dil katika zama hizi. Shekhe huyu kadhia hii ilipofika kwake alitoa maelezo marefu ambayo tuko nayo kwa sauti na kadhalika, yamewekwa katika maandishi. Nasaha zake yeye kuwanasihi vijana wake, wanafunzi wake, ndugu zake. Moja katika aliyoyazungumza ni kulazimiana na ukimya, na hiyo ndio dawa ya fitna. Fitna inapotokea, maneno yanapokithiri, basi watakiwa wale wasio na uwezo wa kielimu, kwa maana tulabu ilmi na awamu wengine ambao si matulabu ilmi, wanyamaze kimya, wasizungumze maneno hayo, wasiingie katika fitna. Hizi ni nasaha nzuri sana, na alhamdulillah fitna hii ilipoanza kuonyesha ishara fulani kwamba itakudhihiri hapa nchini, na sisi tuliitumia nasaha hii kama ndugu zetu, tusijiingize katika fitna hii. Kwa yule ambaye tayari ameshaona kwamba kuna hoja na dalili kwamba Sheikh Abdurrahman ni hizbi, abaki hivyo hivyo na msimamo wake, akae kimya. Na yule anayeona kwamba huyu si Sheikh Abdurrahman Al-Adani si hizbi, kadhalika akae kimya, atulie. Waache wanawachuoni wazungumze kadhia hizi. Sisi bado ni wachanga, dawa yetu bado changa, watu wanahitaji mambo mengi yenye faida na kufahamu dawa hii. Dawa inapigwa vita kwa propaganda na maneno mbalimbali ya kuichafua. Hebu tujishughulisheni na kuelimisha watu kwanza. Hizi kadhia tuziacheni, tusigombane sisi, kwa sababu tukiziingilia kadhia hizi zitatupasua, hatutatoka pamoja dawa, hatutoshirikiana katika mambo yetu, bali tutaingizana mahali pabaya, tutaitana huyu hizbi, yule kadha, huyu mubtadi. Hizi ni nasaha tulizitoa, walillahi alhamdu. Na kile inapotolewa nasaha hii watu wanadhihirisha kwamba wanarudi nyuma na kukubali, lakini baada ya muda wanasahau, wanasonga mbele, watu wakagawana. Na wakati huo hakuna taasisi, hakuna taasisi wala hakuna jumuiya wala hakuna msikiti uliosajiliwa, lakini watu tayari wakawa washagawana, mizozo ikawa ni mikali, shura zikavunjwa, basi balaa likawa limeshaingia baina yetu. Vikao vya sulhu na nasaha vilipita, lakini Allah hakukadiria ndani yake faida au manfaa ya kuwa watu wanazisikiliza nasaha zile. Na hili linachangiwa na moja ya mambo mengi, lakini moja katika mambo hayo ni watu kuwa wana malengo binafsi ndani ya fitna hizo. Kisha kuwa kuna baadhi ya watu wana malengo, wanapata faida fulani katika fitna hizo, basi ujue kukubaliwa nasaha hizo inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo hali ikawa namna hiyo, na ikawa hali ya da'wa salafia hapa Tanzania ni tete na haiko sawa sawa, na hili ni jambo la kusikitisha. Baada ya kuwa mimi ndiyo msimamo wangu, yaani baada ya kuwa mimi msimamo wangu uko hivyo kwamba sikubaliani na kuingiza mdomo kwenye fitna hii na ninawahusia watu wanyamaze kimya, kwa upande mwingine ikawa mimi nimefanya makosa nikiwa ninasema kwamba msiseme fulani hizbi, hii ni fitna, nyamazeni. Basi tayari kwa upande huo unaosema hizbi, mimi tayari ninamtetea fulani. Kwa hiyo nikaweka kwamba mimi ni wa katikati na mkiingia kifua mtu fulani. Lakini maneno haya hawaelekezei wanawachuoni ambao sisi tunanukuu fatawa zao. Imekuwa sisi tuna makosa yetu sisi ni kunukuu zile fatwa. Sasa ndugu zangu hawa ambao wao msimamo wao ni huo wa kutaka kuwaingiza watu fulani kwamba hawa hawako katika sunna, wakaona kwamba nimefanya makosa, lakini kosa hili watalieleza vipi kwa watu walielewe. Kuanzia hapo ndio ikaanza kutafutwa sasa, wapi pana makosa, wapi pamekosewa. Wasipopata kosa waunda, wanazalisha kosa wao wenyewe, wana viwanda vya kutengeneza makosa. Kwa hiyo wanakuundia kosa kwamba wewe umekosea hapa, na hali ya kuwa si makosa. Wakafanya hivyo, wakatafuta, ni mengi lakini sitaki kuyataja ili niweze kufika katika madhumuni au katika makusudio ya muhadhara wetu wa leo, kwa sababu kidogo muhadhara unahitaji maelezo kuhusiana na suala hili. Lakini nataka kujenga ile picha ya tulipotoka katika makala yetu ya kwanza na ya pili na kuingia katika sehemu ya tatu ya suala hili. Ikawa inayofanyika sasa ni tahrish. Mara yapigwa simu Dammaji, Abul Fadhli amepata inhiraf sasa, amepinda sasa. He, vipi? Sasa hivi anamfanyia difai fulani, sasa hivi ana jumuiya, sasa hivi ana jeshi hili, sasa hivi kasema hivi. Wakazungumza maneno mengi, lakini zile habari ikawa sisi tunazipata na tunanyamaza kimya. Bali ikawa wanazungumza habari hizi katika baadhi ya maeneo hapa nchini, wanapeleka fitna hizo, wanapiga simu Moshi, piga simu Arusha, wanawashawishi baadhi ya watu na kuwajengea chuki dhidi yangu mimi na baadhi ya ikhwa, wakawajaza maneno. Lakini kubwa ambalo walikuwa wakilizungumza kwa uwazi kabisa ni suala la taasisi, kwamba na taasisi ana jumuiya bwana, Yesu alikuwa akimpinga Barahiani na taasisi yake. Sasa lengo lake lilikuwa ni kumporomosha yule, alafu aje akae yeye. Sasa wakasema maneno kama haya, lakini baada ya kusikia pia tulilazimiana ukimya, kuna sio wakati wake kuzungumza. Kadhia zikienda zikapanuka, kile kinywa chetu, kile kimya tulichokuwa nacho, kimya chetu wakakitafsiri ni uoga, wakatafsiri ni kushindwa, wakatafsiri kwamba ni kukosa hoja. Ikawa watu tu wa kawaida ambao walikuwa watakiwa wajishughulishe na mambo yao ya kawaida na shughuli zao au na mambo yao ya kifamilia, na wala wasizungumze katika dini ila kwa sharti la kwamba wao watafute ilmu kwanza, wajue, alafu ndio waseme. Lakini na wao pia vile vile wakawa ni wasemaji na wanazungumza wanapotaka wao. Sura imekwenda namna hiyo, hali imekwenda hivyo mpaka ikafikia wakati sasa hakuna budi ila tukutanishwe. Lakini kabla ya kukutanishwa, kuna hali ambayo nilieleza katika makala namba 2 kwamba shekhe aliyeletwa hapa Albani katika markazi ya Masjid Al-Albani, Sheikh Abdul Karim Al-Hasani aliwahi kufanya ziara kule Bomang'ombe kwa ajili ya semina. Yeye na mimi hatujuani kwa sababu hatuna mawasiliano kwa hali ambazo nimezieleza ndani ya hizo makala. Lakini kutokana na taarifa aliyopelekewa dhidi yangu, taarifa ya kiuchochezi, tayari akawa ameshajenga chuki dhidi yangu mimi. Akawakusanya maduati wa kule, ndugu zetu watatu ambao baadhi yao wapo. Kama mkihitaji ushahidi naweza kuwasimamisha na wao vile vile wakati wa maelezo, kwa sababu wanajua kueleza. Shekhe yule akawapa maneno ya uchochezi watengane na mimi. Hajanipa nasaha, si kwa kupiga simu wala kwa kutuma mtu wala kwa kuandika. Lakini alipokutana na ikhwa, muonaje, iko vipi, kuna nini? Basi mimi nashauri bwana, muonaje nyinyi huyu mtu mkatengana naye, na sisi ni ndugu, tutafanya da'wa pamoja, tutasafiri twenda huku twenda kule, kuna jambo limetokea twakaa tutashauriana. Kama kuna jambo labda hakuna budi la kukutana, twakaa tukutana, tuko pamoja kwa sababu da'wa yetu moja. Leo anakuja mtu katika sehemu hii, katika nchi yetu, ndugu yetu anakuja kwa lengo lile lile la kupeleka da'wa hii mbele, lakini hatua ya mwanzo kabisa anayofanya ni kutenganisha baina ya ndugu waliokuwa kitu kimoja kwa ajili ya dini, kwa sababu ikhwa hawa ni uqala, ni watu wenye akili, hawakuathiriwa na fitna hii, wakamkatalia pale pale kwamba hili jambo haiwezekani. Na sura ya kikao ikienda kwamba ni jambo lisilowezekana wao kufarikiana na kutengana na Abul Fadhli kwa sababu ya hizi sababu ambazo si za msingi zilizotajwa. Ndio hapo akawaomba jambo jingine, basi mkiweza nendeni mkampe nasaha hivi na hivi na hivi. Na baada ya hapo ndio ikaja barua ya nasaha, eti na nasihiwa. Lakini pia kwanza kabla ya nasaha hizo Kunatakiwa kujulikana ithibati kwamba je, ni kweli yanayozungumzwa? Ikiwa haya yanayozungumzwa kuhusu wewe ni kweli, tufahamishe. Sasa kumbe wataka kujua sasa, mbona ulizungumza vile kabla ya kutaka kujua? Kama lengo lako lilikuwa wataka utoe hukumu ya kitu unachokijua, kwa nini ulianza kutoa hukumu kwanza ya watu watengane kabla wewe hujajua kwamba hayo uliambiwa na kuelezewa ni kweli au uongo? Lakini alipohisi sura fulani ndio pale akarudi nyuma. Nitakupeni kisa kimoja kwa ufupi. Katika Sahihi Bukhari, Al-Imam Al-Bukhari ametaja kwenye sahihi yake hadithi kwenye babu badi al-wahi, kitu kama hicho, hadithi ya 7 kama sijasahau, kisa cha Hirakli. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amempa mjumbe barua ampelekee Adhimu Rum, mkubwa yule wa Warumi. Barua ile ilikwenda kwa mkubwa yule, imepelekwa na bwana mmoja ambaye ametoka nayo barua ile katika mji wa Makka, ametoka nayo Madina. Alipofika katika mji wa Dimashqi akakutana na ugeni au baadhi ya watu wa Kikureishi wakitokea Makka wamekuja Dimashqi au Sham kwa ajili ya biashara, akiwemo Abu Sufyan. Yule bwana akasomewa barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, turjumani wake yule mkalimani wake akaifanya tarjama barua ile kwa lugha ya Kirumi, akaelewa. Ikawa sasa anamuuliza maswali yule mtu aliyepewa barua ile, na kadhalika Abu Sufiani akiwepo. Anamuuliza Abu Sufiani maswali akiwa yule mtu mjumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pale. Anauliza kuhusiana na hali ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, vipi kuhusu yeye, anawalingania nini, anawaamrisha nini, anawakataza nini. Yule bwana akawa anaeleza, Abu Sufiani anaeleza, anaogopa kusema uongo, asema lau kwamba sio kuona haya kusema uongo basi la kadhabtu alayhi, ningemzulia uongo, lakini kwa naona haya, na yeye ni kafiri wakati huo. Kafiri aona haya kusema uongo, kumzulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi akayataja kila analiuliza, amtajie kwa kheri, vipi wafuasi wake wanazidi au wanapungua? Akasema wanazidi. Je, kuna yeyote anayeritadi kwa sababu ya kuuchukia Uislamu? Asema hapana. Yule bwana baadaye akatoa maelezo kuhusiana na yale majibu aliyopewa, akasema hii basi itakuwa ndio dini ya haki. Akawaambia wale watu wake Batarika, jamani, mwaonaje tuifuate dini hii? Anazungumza kiukweli sasa. Mimi naona kwamba huyo bwana huyo, ikiwa kama hivi anavyosema kwamba ndivyo, basi atakuja kumiliki mahali pa nyayo zangu hizi mbili, sayamliku mawdhi'a qadamayya hataini, atakuja kumiliki hapa nilipo mimi. Kwa hiyo mnaonaje sisi tukamkubali kabla wakati huo? Wale makasisi wote wakasimama wakapiga makelele, wakawa wanakimbia, wakakuta milango imefungwa ndani ya lile hekalu, hamna mahali pa kutoka. Yule bwana alipohisi, oh, kumbe hawa wana salaba katika dini yao, hawakubali, akawaambia rudini, rudini, njoni, njoni. Wakarudi. Waliporudi akawaambia, nilikuwa ninawajaribu tu, nawatishia, mko makini kwenye dini yenu? Kama mko makini basi sisi hatumkubali Muhammad. Wakamsujudia, kazi ikaisha. Lakini mara ya kwanza alikuwa ana jiddi ya kwamba watu wamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipoona watu wamekuwa na salama katika dini yao, anawaambia basi nilikuwa nawatania. Sasa akhi alikuwa na jiddi kwamba sisi tufarikiane. Alipoona ndugu zetu wamesimama sawa, hapana, haiwezekani, basi kamnasihini. Mmenielewa? Sasa hizi ni sura ambazo haziridhishi, si sura nzuri. Basi ikaja hizo nasaha, tukazungumza na hao waliokuja, tukazungumza, tukanasihiana vizuri, tukaeleza kadhia zile kwa marefu na mapana, tukazitazama fatawa za wanawachuoni kuhusu suala la jumuiya na taasisi. Wale ikhwa wakaondoka, baadaye ndio ikaja hiyo barua iliyozalisha mihadhara hii, kwa sababu barua ile ilipokuja na mimi nikaijibu. Yani imekuja siku Alhamis mpaka Alhamisi naye ikapata yangu ndani ya wiki moja. Baada ya barua ile, Ijumaa inayofuatia tukakutana Moshi. Sasa mimi nilikuwa nataka kueleza hili jambo la Moshi kidogo. Ikhwa walinipigia simu wakaniambia kwamba ndugu zetu kutoka Dar es Salaam watakuja.
Kwa lengo la kuzungumza hizi kadhia zinazoendelea hivi sasa na ikhtilafu zilizopo baina ya masalafi. Kwa hiyo tunakuomba ni vema na wewe ukahudhuria kwenye kikao hicho. Mimi nilichokifanya kwanza ni kuwaita ndugu zangu na ikhwa wanafunzi ambao tuko nao pale pamoja na baadhi ya walimu, tukakaa shura, tukashauriana nini cha kufanya, tuende au la. Tukashauriana mpaka tukaona kwamba maslahi yako kwenye kuhudhuria kikao hicho. Mimi nikawafahamisha ikhwa, jamani, mimi niko tayari kuhudhuria kwenye kikao hicho, lakini ninachokiomba, kwa sababu kadhia zote zinazozungumzwa na maneno yote yanayoelezwa kwa shababu wa kisalafi katika da'wa hii yametajwa ndani ya kitabu. Kwa hiyo ninachoomba, hii malzama, hiki kitabu ambacho kimeitwa kitabu ni nasaha yenye peji 38, ndio agenda ya nini ya kikao chetu. Tujadili moja baada ya jingine. Sheikh, wewe ulizungumza hivi, kuna kadhia hii vipi ndugu yetu, tunasihiana yani. Kama kuna la uongo tutauliza ni nani aliyekuambia habari hizi, umtaje sasa mwenyewe moja kwa moja kwamba mimi nimeambiwa na huyu. Alafu huyo huyo utakayemtaja tutakwambia haya, ndugu yetu, hizi habari wewe ulipomfikishia shekhe ni nani au ulizitoa wapi wewe? Hebu elezea. Ataeleza atakavyoeleza, bwana, ilikuwa hivi, tulikaa mahali fulani, yani aeleze zile habari kama zilivyo. Mimi nilitoa sharti hilo, na ikhwa wakaniambia sawa sawa, ndio hivyo hivyo. Tukachaguana baadhi ya ikhwa, tukaenda Moshi, tukaingia pale kabla kubaina aljumaa, na kikao kikawa ni baada al-asri. Na tukaomba kwamba pia katika maombi tuliomba kwamba tunaomba kikao kishirikishe watu wote ambao wanahudhuria shura katika maeneo yenu. Kwanza sisi tunatoka Tanga, na hao wanatoka Dar es Salaam, na hao waliokuwa papo Moshi na Arusha, Gomang'ombe, Mirerani na sehemu ambazo wako masalafi, wale watu wao uqalauhum, wale watu waliokaa katika shura na rai wale wahudhurie vikao hivyo, kwa sababu fitna ishaenea, hakuna siri tena. Hili pia likakubaliwa. Kweli kikao kikafanyika msikitini, wakahudhuria watu wa shura pale Moshi, Arusha, Mirerani, Gomang'ombe na kutoka Dar es Salaam walikuwa watu 9 na sisi kutoka Tanga. Mimi nilazimiana na ukimya kwanza. Sheikh Abdul Karim ikawa yeye ndiye aliyeshika bendera ya kikao kile. Kitu cha kwanza alichokizungumza ambayo mimi sikuona kama ni katika uslubu wa sawa sawa, anasema kwamba la asmau ahadan an yusajjil. Kwanza simruhusu mtu yoyote kurekodi, simruhusu. Wajua, unapokaa na wenzako kwenye kikao, takiana mzungumze katika njia ya kushauriana, lakini hakuna masala kwamba wewe watoa amri kuamrisha watu fulani. Mimi sioni kama ndio sawa sawa, sioni. Hata wewe mwalimu unapokaa na wanafunzi wako, wewe shekhe unapokaa na wanafunzi wako, unapotaka kufanya jambo, usitumie lugha kama hizo. Kama mshaamua kukaa kutengeneza jambo, shaurianeni. Mnaonaje jamani jambo hili, kikao tukirekodi au tusikirekodi? Au sema mimi naona rai yangu jamani, mtanisame, sioni kama kuna maslahi ya kurekodi, lakini la asma'u ahadan an yusajjil. Hii ni nukta ya kwanza, nikajua kikao kimemshinda. Nasema hapa kikao tayari kimeshamshinda huyu, nikanyamaza kimya. Mara ikagusha nukta hii, mara ikagusha nukta ile, mara ikagusha nukta ile, mara ikagusha nukta ile, yaani kikao kikawa hakina mwelekeo. Nikajua hapa tena kikao hiki kishashindikana. Ikhwa wao ndio wakaniombea mimi niseme, na wao ni mashahidi, kwa sababu watu waliokuja kutoka Moshi ni wengi wako hapa, na wao walikuwepo. Wakaomba, Sheikh, tuomba bwana tumsikilize Abul Fadhil naye asemaje, hebu mpeni nafasi. Huku na huku nikapewa hiyo nafasi, kwa sababu kwanza yeye katika maneno yake anazungumza kwamba kikao hiki hakimuhusu Abul Fadhil, sisi tumekuja kusuluhisha ndugu zetu wa Gomang'ombe na hapa Moshi. Basi mimi na Abul Fadhil tushamalizana, nimemwandikia na yeye amenijibu. Kwa hiyo kama kuna jingine basi tutazungumza. Haya ni maneno aliyozungumza. Tayib, mimi sikutaka kutia neno mpaka nilipoambiwa sema, ndio nikaanza kusema. Nikasema kwanza siridhiki na utaratibu wa kikao unavyokwenda, kikao hakiendi sawa sawa. Pili, sijaona kizuizi cha watu kutorekodi mazungumzo yetu, na hasa ukizingatia kwamba kuna baadhi ya watu wana tabia ya kukanusha yale wanayoyazungumza, au wana tabia ya kubadilisha hali halisi ilivyo. Wakitoka hapa watakwenda kubadilisha maneno.
Wewe unasema zaidi, mwenzao watasema Amru. Kuna tabia hizo, ima kwa kusahau au wanakusudia kuharibu. Kwa hiyo naomba kikao kirekodiwe. Hili jambo likawa limeshindikana, lakini nikaomba basi tuanze kujadili kadhia moja baada ya nyingine. Sasa pakaja kitu kimoja kwamba sisi tunasema tukikhtalifiana jambo lolote lile kwenye kikao hiki, basi tumpigie simu Sheikh Yahya Al-Hajuri hafidhahullah, tumpigie simu yeye. Mfano, nukta ya kwanza ni kuhusiana na wewe kusema kwamba kuhusiana na Sheikh Abdurrahman Al-Adani ni hizbi au sio hizbi, nini msimamo wako wewe? Wewe utakapoona kwamba sio hizbi au wewe unatawakaf, unaamua kwamba husemi ni hizbi, yani bado hujabainikiwa wewe. Ikishakuwa kwamba mambo yako namna hiyo, basi sisi tumpigie simu Sheikh Yahya Al-Hajuri ambaye yeye anazungumza sarahatan kwamba Sheikh Abdurrahman Al-Adani ni hizbi, tumpigie simu yeye tumuulize, je, huyo mtu aliyekuwa yeye hana mwelekeo katika jambo hili, haoni kwamba Abdurrahman Al-Adani ni hizbi, je, tushirikiane naye? Sheikh akisema tushirikiane naye, basi tutashirikiana naye. Akisema muacheni, sisi tutamwacha. Tumekubaliana? Nadhani kikao cha watu wengi wanasema la. Katika suala la taasisi na jumuiya tumuulize Sheikh Yahya, je, kuanzisha taasisi au jumuiya yafaa au haifai? Akisema kwamba yafaa, basi itakuwa wewe ndugu yetu pamoja na sisi, haifai tutaachana na wewe. Iko wakanitangulia kusema na wengine wako hapa wakamwambia Sheikh sio sawa sawa. Sisi tunachoangalia ni adilla, ni dalili. Yakizungumza maneno kwa dalili tutachukua, na hivyo ndivyo tulivyofundishwa katika hii manhaj salaf salih, dawa ya ahli sunna wal jamaa. Tutachukua kauli za wanawachuoni hasa katika mambo ya khilaf, zile kauli ambazo aqwali ambazo ni mudaama bil adilla, kauli ambazo zimebebeshwa na kutiwa nguvu kwa dalili na si maneno makavu. Basi wakazungumza, nilipopewa nafasi mimi nikasema hapana, hii si sawa sawa. Ni kweli Sheikh Yahya ni shekhe mwanachuoni katika ahli ilmi, sisi tunamkubali, lakini utaratibu huu mnaokwenda nao sio sawa sawa. Ina maana kwamba mimi nianze kusema kwamba kadhia yoyote tutakayokhtalifiana, mimi nasema tuipeleke kwa Sheikh Rabiii yoyote, na shekhe mwingine simkubali. Nitakuwa naonyesha kitu gani hapo? Kwamba mimi tayari nina agenda yangu nishakuja nayo. Sasa hapa nitakuja kumaliza tu, nina mambo yangu mimi. Taasub kwa ndugu zetu wakatuonyesha taasubi ile, lakini wana hoja zao ambazo ni hoja dhaifu ukizipima katika mizani ya kisheria. Hoja yao ya kwanza wanasema tumeamua tumuulize Sheikh Yahya peke yake. Sababu ni kwamba tulishawapigia simu ndugu zetu wa Moshi tukiwaambia hivyo kwamba sisi tukikhtalifiana basi maswali aulizwe Sheikh Yahya. Tayib, hata kama ikiwa watu wamekubali hivyo, lakini baadaye wakaona kwamba usawasawa hauko hivyo, ikiwa kweli tunataka sulhu, basi haina haja kung'ang'ania. Huwezi kung'ang'ania. Kwa nini ung'ang'anie? Kwani hao wanawachuoni wengine wana nini mpaka ung'ang'anie kwamba mimi namtaka huyu? Lakini wao walikuwa washajua kwamba ni upi msimamo wa Sheikh Yahya, ni upi dhidi ya Sheikh Abdurrahman Al-Adani, ambao msimamo ambao nazungumza wazi, ukiangalia ni kwamba wanawachuoni wengi hawamungi mkono katika hilo, kama sio wote hawamungi mkono katika hilo. Sasa itauliza swali hilo kwa Sheikh Rabi'i au kwa Sheikh Saleh Suhaimi au kwa Sheikh Muhammad Hadi al-Madkhali au wengineo, atazungumza tofauti na vile walivyopanga, itakuwa tayari washavuruga, na wao washapanga moja jumlisha moja mbili, خلاص. Kwa sisi tunakwenda kumtenganisha Abul Fadhl na watu wa Moshi. Basi hili ndio lilikuwa limepangwa, hata kama sio lazima waseme, lakini sura ilikuwa iko katika hali hiyo. Sisi tukalikataa, na alhamdulillah ndugu wote wakalikataa jambo hili. Abdul Karim pale akazungumza wazi wazi, akasema ikiwa limeshindikana jambo hili, basi kikao kwisha, hatuwezi kuendelea. Maana mimi kwa maana yangu ni kwamba kama kuna matatizo yoyote basi tuliandike swali. Alhamdulillah, watu mawasiliano yako sahli, Tutaweka hapa internet mara moja, tutaunganisha, liandikwe swali vile tutakavyowafikiana sote kwamba ndio hivi, litumwe Madina mathalan. Ndugu zetu wako kule, kama tutompata shekhe wakati huo huo, lakini ndugu zetu wako kule, tunawatumia swali lile. Jamani, tuwaomba, tuko katika hali tete sasa hivi, utata umekithiri, kuna moja mbili tatu, nendeni kwa shekhe fulani, shekhe fulani, shekhe fulani na shekhe fulani, nendeni Makka kwa Shekhe Rabii, nendeni pale Madina kwa shekhe fulani na shekhe fulani, waulizeni kadhia hizi tulizoandika kwenye maswali kama yalivyo, na myarekodi, tupate sauti za mashekhe wao wanasemaje katika hili. Na hii si mara ya kwanza. Alipokuwa watu vijana wa salafi hapa Tanzania wanataka kumkaribisha Sheikh Abdul Aziz Rais, Hamud al-Asbahi alipiga simu kwa mashekhe watatu na sauti ziko. Alipiga simu kwa Shekhe Usama ibn Ati al-Ataya al-Utaibi, akampigia simu Sheikh Yahya al-Hajuri, akampigia simu Sheikh Ahmad bin Salim bin Umar Bazmul Makka, na sauti ziko. Na pia vile vile alizungumzia kuhusu Abdul Aziz Rais na kadhalika, aliulizia kuhusu Al-Halabi maswali ya sampuli hiyo, na pale akaongeza na Sheikh Salimu Al-Hilali, yakaulizwa maswali hayo na majawabu yake yakaja. Sasa kwa nini asiulize kwa shekhe mmoja? Kwa nini pale asiulize kwa shekhe mmoja? Sisi tulifanya ziara shababu wa salafi hapa Tanzania kutoka Moshi, Tanga na hapa Dar es Salaam. Tulisafiri kwa pamoja takriban watu 19. Tumetoka hapa mpaka Makka mpaka Madina, tukaenda kwa mashekhe mbalimbali, kwa Sheikh Rabi, kwa Sheikh Ubaidi, kwa Sheikh Ali Nasir al-Faqih Mujamma kule wa Malik Fahd, na baadhi ya maulama. Tumekwenda kwa Sheikh Abdul Muhsin al-Abbadi, na tulikuwa na mauid na Sheikh Saleh bin Said As-Suhaimi, lakini kwa sababu muda wetu ulikuwa ni mfupi tayari ushakwisha, na ikawa imeshindikana kukutana na yeye. Lakini tukakutana na mashekhe mbalimbali, tukawauliza maswali yale yale, na Sheikh Muhammad Hadi al-Madkhali kadhalika tumekwenda nyumbani kwake na tukamuuliza maswali, na ni musajjala, imesajiliwa, imerekodiwa. Kwa nini twende kwa mashekhe mbalimbali? Na leo kwa nini mnatulazimisha lazima tumuulize shekhe mmoja? Inaonekana kwamba hapa pana kitu. Kwa hiyo kikao kikavurugika. Mimi sikuona haja ya kuendelea kukaa pale, nikachukua mkoba wangu tukaondoka. Tukaondoka pale pale msikitini, lakini tayari kikao kimekufa na imeshindikana kuendelea na kikao kile. Nimetanguliza maneno haya kwa sababu kuna sura ambayo imeletwa sio sahihi. Mimi baada ya maghrib nikamwambia imam, mimi msikiti ule siombi ruhusa, nasimama tunazungumza. Lakini kwa siku ile hali ilivyokuwa, nikamwambia imamu, mimi nataka kusema maneno kweli, kwa sababu dukuduku langu mimi ilikuwa tuende nukta baada ya nukta, pointi moja baada ya nyingine, mpaka tufike kwa wale ambao wamezusha maneno, alafu tuwaulize mmetoa wapi maneno haya. Sasa fursa ile sikuipata na watu wapo, nikasema hapa hapa naitumia fursa hii. Nikaelezea kidogo hali halisi ilivyo, nikasema mimi sizungumzi masala kikao, kikao kitakufa. Sasa hivi nazungumzia kadhia zinazonihusu mimi na tuhuma ambazo zipo, wale watu wapo leo. Kwa hiyo yule mwenye maneno nataka aje hapa ayathibitishe. Mimi nilikuwa nataka kukifanya, nataka tuanze nukta moja baada ya nyingine. Hawa wanazungumza wanasema mimi nimefungua taasisi, pamoja na kwamba ikhwa wa Moshi nao vile vile wanamkatalia, wanamwambia hapana, taasisi hii si ya Abul Fadhli, si ya Qasim peke yake. Sisi tumeshirikiana tukashauriana tukafanya jambo hili. Mbona lawama zote mampelekea yeye? Hili ndio jambo ambalo pia ukilitazama ndani yake kuna sura fulani hivi ya ulaghai ambao wanaijenga. Qasim Mafuta kafungua taasisi. Jamaa waambia sisi hapa hawa waliofungua taasisi kwanza ni sote tumeafikiana juu ya hilo. Pili, hawa wasimamizi wenyewe wawili wako Pongwe na wawili wako Moshi. Sasa mbona mwambie yeye tu? Kuna nini hapa? Lakini hawataki kuelewa mpaka leo. Sasa mimi nilipozungumza maneno yale na niliyozungumza pale mbele, nikataka watu wajiwathibitishe. Kuna mmoja akajisogeza kimbele mbele, nikasema ehe, kajileta mwenyewe huyu, kajileta sasa. Lakini ghafla alafu huyu Sheikh Abdul Karim akaja pale akasema sio vizuri kutumia vipaza sauti hivi, watu wengine nje wasikia, na kadhia hizi zilivyo zatuhusu sisi. Mimi nikamkubalia, vikazima vile vipaza sauti.
Alafu pia vile vile jambo hili tukae pembeni, watu wanne tuzungumze. Nikamwambia la, haiwezekani, kikao kishashindikana. Sasa hivi tunataka izara mbele za watu, kwa sababu hawa maneno mnayozungumza mbele za watu. Kwa hiyo na mimi nataka mbele za watu ulete ushuhuda, kwa sababu katika maneno yanayosema katika makala au katika ile malzama ya nasaha aliyoniandikia Sheikh Abdul Karim, anasema mimi ninawashajiisha watu na kuwafanyia watu kampeni wajiunge na taasisi yangu mimi na wafungue matawi. Akataja kama vile Hamisi. Hili jambo nimelijibu kwenye makala namba 2. Watu wasongea wako hapa. Huyo Hamisi anatakia Songea. Sasa mimi nilikuwa nimesoma pale, tuanze na nukta hii. Haya, wewe uliyesema kwamba Abul Fadhli amemshawishi Hamisi na kumfanyia kampeni kwamba ajiunge na taasisi, kwa maana kwamba anatafuta nguvu sasa, anataka kujipanua na huko mikoani pia awe na matawi, ndio hizbi wenyewe, yani watakujenga sura hiyo. Apigiwe simu huyu mtu aulizwe. Katika makala namba 3 nimeweka namba yake huyu al-akh, na nimemuomba kwamba awe na subra, aliye na uwezo anaweza kumpigia simu akimuuliza hali ilikuwaje. Tayib, ikashindikana pale mpaka swala isha ikaadhiniwa, pakakimiwa, tukaswali. Ikhwa wale kwa tahayari walionayo, walitahayari, wakatoka nje, wakachukuana, wakaingia kwenye magari, twende zetuni hapa, hapatufai tena, kwa mang'ombe. Hawakuaga wale wageni wao waliowapokea pale na kuwakaribisha, wale wenyeji wao waliwakaribisha, hawakuaga. Jamani, simbaki, wengine tayari wako njiani washakwenda zao, wengine apige simu, simtaji yule piga simu, ni aibu. Amwambia imamu pale, asanteni sana, mmetunyima hata chakula pia, mmetunyima asha. Amwambia akhi, wewe ittaqillah, hiki chakula mnakwenda kukilipa, mwakimbia chakula hapo, tunasema sisi hatumenyima chakula, mna nini nyinyi? Lakini hivi ndivyo walivyo watu wa fitna siku zote. Kwa hiyo wakakimbia zao Goma Ng'ombe, wakakaa Goma Ng'ombe kule, wakalala mpaka asubuhi, wakapiga simu tena. Waliona kwamba tayari washakosea, lakini wakageuza maneno. Sasa shekhe, mmedhalilisha. Maanake kuna akhi mmoja amwambia shekhe, wewe ni mwanafunzi kama sisi, mbona wajifanya shekhe mkubwa hivi, wazungumza yani kama yani wewe si mwanafunzi, tuzungumze mambo yake elimu vipi? Basi wale wakatafsiri kwamba shekhe kadhalilishwa. Kwa hiyo shekhe kadhalilishwa moja hiyo, halafu nyinyi mmetufanyia khiana, tushakubaliana kwamba fatwa aulize Sheikh Yahya, lakini mmebadilika nyinyi, mumjui Abul Fadhli, mtamjua tu. Basi wamefika Goma kule, wakakaa siku ya pili, wakawapigia watu simu, baadhi ya ikhwa ambao ni ndugu zetu katika khairi, lakini wao sio wanaosimamia hii dawa, wao ni wafanya biashara na watu ambao mashaallah wanajitolea katika khairi. Wakawatafuta wale watu wa khairi wajitolea, ndio wakataka tunataka kukaa kikao na fulani na fulani na fulani, tukatukae nao tulizungumza hili jambo, maana walijua tayari washalikoroga pale. Wale wakaleta ushauri kwa sasa, vipi jamani? Tukaambia hili jambo haliwezekani, nyinyi mtazungumza nini? Mtaweza kuzungumza na shekhe ni kitu gani mpaka mfanywe tarjama na nyinyi mseme maneno yenu yatarjimiwe apelekwe kwake, mtazungumza nini? Wao wakataka kikao, basi watuite sisi maduati hapa tuliowaita, wasitafute tafute na watu wengine pembeni. Jambo lile likashindikana, wakaondoka pale. Sasa ikawa wamekwenda Mirerani, wanazungumza, wakazungumza masala ya jumuiya kule. Abul Fadhli amefungua taasisi, na hapo zamani yeye alikuwa akipiga vita taasisi, na ameandika kwenye makala yake moja ya Kiarabu kwamba katika alama za uhizbi ni kufungua taasisi. Leo imekuwaje? Leo ameanzisha mambo hayo na anatolea ushahidi vile vile, ukimuuliza anakuwa mkali, anasoma fatwa za wanawachuoni nyingine azikata, alafu baada kuna fatwa nyingine za zamani na nyingine mpya, yeye achukua zile za zamani. Sasa yale yale alikuwa akiyafanya bara yale yafanya sasa, tafuta nini huyu kama sio kutafuta kukusanya mali na kutafuta ukubwa? Wakazungumza, wakawafanyia ghilba wale ikhwa pale, lakini watu wa kule alhamdulillah wakasema hapana, si Abul Fadhli yuko naje huko kweli. Sisi walipotoka kule na sisi tukaenda siku ya pili yake tukafanya muhadhara kama walivyofanya wao. Baada ya muhadhara mazingira yamebadilika. Tumekwenda pale, ilikuwa sura zimebadilika, watu wakitazama tutazama katika sura ya shari, kumbe hawa bwana bure kabisa tayari, kwa sababu fitna ilikuwa ishaingizwa. Lakini kiwango cha kuzungumza mpaka kumaliza, alhamdulillah.
Mambo yakawa yako wazi, wakaonekana ni watu wa fitna. Wakaendelea Boma Ng'ombe, wakafanya muhadhara pale, tukapata CD zao. Sasa mimi nataka tuliangalie hili suala kielimu. Sasa tusilizungumze kiushabiki, tusizungumze mambo kwa njia ya ushabiki, nataka tuyazungumze haya mambo kwa njia ya kielimu. Je, wenzetu wanapolizungumza suala hili wanatoa hoja za msingi na wanatutia makosa kisawasawa au